Mfanyabiashara Zari the Boss Lady anawakumbusha kwamba endapo siku ikitokea amefumba macho, basi asingependa kuwepo watu wengi siku ya mazishi yake. Zari anataka watoto wake na mashehe tu ndio wahusike kumzika, kusiwe na watu wengi, mambo ya makamera na nini, hataki. Ameandika mwenyewe leo hii akiwa hai kupitia akaunti yake ya Snapchat. Sijui nini ambacho Zari anafikiria mpaka sasa. Of course, kila mtu ana mtazamo wake na maamuzi yake jinsi ambavyo anataka azikwe. Mwingine anataka azikwe kifahari, mwingine anataka azikwe kwa namna fulani nyingine tofauti, lakini Zari yeye amechagua zaidi kwamba ikitokea leo amefumba macho basi azikwe na mashehe tu na watoto wake wawepo. Hataki watu wengi, lakini ashakuwa celebrity. Inawezekanaje? Okay, kwa sababu yeye kapenda, lakini ashakuwa celebrity. Sidhani kama itawezekana hili ambalo Zari analitaka. Kupitia Snapchat account yake Zari ameandika, "Another day to remind you, I don't want people on my funeral. I expect my family and close members. Muzunza kamera, imagine the bullying my poor kids will go through." Afu akaandika Kiganda hapa, "Only shehe allowed, you people are too much." So Zari anasema kwamba ikitokea amefumba macho ni mashehe na watu wake wa karibu pamoja na familia yake tu ndio ambao watahusika. Hataki watu wengi kwa sababu inaonekana hataki watoto wake kuja kuwa frustrated huko baadaye, mambo mengine akawa sio poa. So huu ni ujumbe wa Zari ambao anawapa watu ambao wataingia siku ya ikitokea siku amefariki. Niambie ungependa siku kifariki ufanye nini? Sisi bwana wa Tanzania bwana, mambo ya kusema kwamba unajitabiria kwamba ukifa iwe na hivi, tunaona kama vile ni uchuro, ila Zari ikaona kwamba man, mimi naweza nikaongea tu na mwisho siku kisitokee chochote. It is what it is. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana and this is how we do. Bye bye.